The playlist.
Yes, you already know. Kwenye show like Baba the Playlist, mimi the baddest boy Mari Tambo, you already know. Tunaenda mpaka 8 kamili mchana. Mwanangu DVJ Ali B ameshaua sana.
Sana.
Mzee, tayari sana ile. Umeenjoy eh?
Katisha. Ah, we. Sasa ni kama ndaondoka humu ndani leo.
Oh, tayari sana. Ali B. Haya mwanangu. Mixing zako zishaharibu tena. Hatari sana. Fanya kama au sio? Yes, you already know. Mwanangu DVJ Ali B ametisha sana. SMS zenu zina drop kwenye show like Baba the Place. Mimi the baddest boy Mari Tambo LilOmmy. Nipo na Walter Chilambo nabonyeza ngoma tano unazokubali na mastori kibao. And of course I got Leila. Yes, Voice Fairy.
Yeah.
Huyu ni guest presenter, co-host na mastori kibao pia.
Leo, hey, leo.
Yeah. So shout out to everybody ambaye anasikiliza show like Baba right now. Bana Walter Chilambo.
Naam.
Cover ya kwetu ya Raymond, moja kati ya cover kali sana.
Ya kweli.
Yeah? Na nikisikiliza siku zote naona dai se mule ndani kuna hizo feelings, kuna hiyo mziki mzuri, kuna vionjo fulani hivi vya Kiafrika vimechanganywa.
Eh, ya kweli.
Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaamua kuifanyia cover hii ngoma ya Raymond?
Kwanza ni wimbo mzuri sana na mdogo wangu ule ni ana kipaji kizuri sana na pia mimi nikaupenda wimbo na pia ni mdogo wangu wa nyumbani Mbeya. So nimefanya kwa mapenzi toka moyoni na kwa ajili ya kusupport zaidi kazi nzuri.
Oh yeah.
Ya ndio maana nikajikuta na uimba na mimi pia.
Wakati nalia hapa ulisema hii ndo cover yako bora.
Yani ni wimbo wangu ambao mimi mwenyewe nikiusikiliza na yani naona kabisa kuna kitu nilikifanya. Yani ni wimbo ambao mwenyewe naupenda, kwa hiyo niliuimba vizuri.
Kuna hisia.
Ya.
Unaisia there are feelings mule ndani.
Yeah, mimi mwenyewe nimehusika kidogo nini nikamkumbatia, yani nilihisi yani inaniambia mimi, yani kama vile inaniambia mimi, eh?
Yeah.
Yeah.
So yes, wakati unaifanya hii cover ya Raymond, ulipata positive feedback like Raymond alikugusa hivi kukwambia chochote kile wakati imetoka?
Kwanza first of all, kabla sijafanya maamuzi yoyote nilimtumia yeye, alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumrushia ule wimbo.
Oh yeah.
Na yeye alipenda sana, na yeye akatafuta picha zangu Instagram, akachukua sijui wapi huko. Yeye ndo alianza kupost kwamba asante brother, ni kitu kizuri ambacho umekifanya. Kwa hiyo yeye ndo akanipa na nguvu na mimi sasa ya kuuachia, kwa sababu yeye ndo alianza kuutoa.
Kuusambaza. Oh yeah.
Ya, na mimi nikaona poa, ni kitu kizuri, kama amekifurahia acha na mimi nikifanya, nikausambaza wimbo.
Okay. I like that. Kitu kizuri. Unajua pia hamna kitu kingine kizuri kama unafanya kitu alafu mwenyewe na appreciate, anakubali.
Akakubali.
Na unajua kufanya cover, kurudia wimbo wa msanii ni heshima kwa yule msanii na pia inaonyesha uwezo wa msanii aliyefanya ile cover.
Ndio. Ya, kweli kabisa.
So ni kitu kingine kizuri sana.
Kweli.
Yeah, umekuwa ukifanya covers, umefanya ya Raymond kwetu, umefanya pia ya Ben Pol Moyo Mashine.
Ndio, ndio.
Kwa upande wa Ben Pol ilikuwaje? Alikugusa naye?
Nigusa pia naye alipenda sana, akanishukuru pia kwamba bana asante umefanya kitu kizuri sana, naye akaposti pia na kwenye social network zake. Kwa hiyo kila mtu na pia alifurahia kitu ambacho nilikifanya, na ni wimbo mzuri sana wa Ben Pol.
Yeah.
Ya.
Kwa nini imekuwa cover sana? Like hivi karibuni umekuwa ukija na cover zaidi, like umekuwa unatoa sana covers.
Ni muda saizi nafikiri miaka miwili sijatoa wimbo wangu wowote ule. Zaidi tu ya hizo covers ambazo niliona watu wasione kama nimekaa kimya sana, nikaona bwana nipo. Kwa hiyo bahati nzuri pia ikatokea wao wamefanya hivyo vitu vizuri, na mimi nikaona ndio nafasi yangu hii, nikatumia hiyo nafasi pia kuwafanya watu kwamba wajue nipo, sio tu nimekaa kimya, wajue kama hiki kitu sikifanya. Kwa hiyo nipo, sauti yangu inaendelea kuwepo, ndio maana nikafanya cover.
Oh yeah, I like that. I think there was a time Bob Manek kutoka AM Records aliwahi kupost kwenye Instagram, aliandika gazeti fulani virefu sana, siwezi kulisoma lote.
Gazeti moja la ajabu na mamangu.
La. You feel me, hey?
Mimi simo.
Hey, yeah. Oi, oi, oi. So you already know.
Yeah.
Aliandika lile pale gazeti lile refu sana Bob Manek.
Yeah, ni kweli.
By the way, lilikuwa ni positive lakini lilikuwa lina swali.
Ndio.
Aliandika like, wewe pamoja na Leila ni wasanii ambao nawakubali sana, napenda mnavyofanya.
Kweli.
Mmekuwa ni wasanii ambao mnafanya sana covers.
Kweli.
Yeah? Haoni zile harakati za kipaji hicho ambacho anakisikia kwenye cover.
Yeah.
Angewish kionekane katika ngoma za kawaida na nini. Ugumu gani ambao unakutana mpaka like kama ngoma zilikuwa zitoki na ilikuwa ni rahisi sana kufanya covers mpaka Bob Manek akaamua kupost, unanielewa, post kama ile pale.
Cover kama cover kwanza inakuwa imeshapewa support kubwa sana na mwenye wimbo mwenyewe, mpaka watu wakausikia akaupromote sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa mimi inakuwa rahisi mtu ukifanya cover watu wakaconcentrate kukusikiliza kwamba bwana umesikia wimbo fulani, kwa sababu washaupokea muda mrefu, imepita wiki kadhaa na wewe ukafanya cover. Kwa hiyo nilifanya kile haimaanishi kwamba nilishindwa kutoa kitu changu.
Lakini kitu changu siwezi nikakurupuka kukitoa, kina mipango yake mpaka kufikia sehemu watu nikawapelekea kwenye mitandao au na kwenye maradio.
Yeah.
Kwa hiyo ni mipango tu ambayo mimi mwenyewe kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vimeingiliana, mambo mengi mengi hapo katikati ndio ambayo yalikuwa amenifanya nikwame, lakini covers nilitoa kwa ajili ya management pia na mambo mengine ya kifamilia na maisha mengine.
Mambo gani? Oh, ndo maana, I mean, ndo maana covers zikawa zinatoka zaidi kuliko alright.
Yes, kufanya kitu changu mwenyewe pia.
Alright, Leila, kwa nini cover sana?
Hai.
Uliona ile gazeti la Maneke, eh? Una co-host lakini pia una swali hapo hapo.
Nililiona, nilisoma. Come on.
Yeah.
Unanigeuka.
Ah.
I thought mimi na wewe tunamshambulia Walter.
Unahusika pia kwenye hiyo.
Okay, fine.
Yeah.
Anyways, mi cover nafanya sio kama ndo nazifanya ni like I'm not doing anything. Yani zile ni kama kupoteza muda, I love singing. Kwa hiyo saa ingine nafanya covers, it's just a hobby. Mimi mwenyewe najipa practice. Lakini sio kama sifanyi mziki. Nafanya, sema tu it's still under low. So muda ule niko kimya pia, as Walter said, at least watu wanakuwa wanasikia kitu kutoka kwako. So yeah, it's just kupoteza muda.
Oh yeah.
Yeah.
All right. So I think watu ambao walikuwa na mtazamo wa swali kama la Manek definitely watakuwa wameshaelewa. So you're good.
Walishapata jibu.
So you
Alituvamia sana bwana Maneke pale katikati.
No, lakini I think
I said the truth lakini.
Sema mimi nilipenda sana kwa sababu alitoa feeling yake. Yaani kwanza nilifurahi kwamba okay, kumbe kuna watu wananikubali alafu ni producers wakubwa ambao mimi nawaheshimu.
yeah.
Kwa hiyo nilifurahi sana.
Yeah.
Kwanza alikaa chini akawaza kwamba madogo mbona kama mimi wananivuruga hivi. Kuna kitu wana uwezo mkubwa alafu kwa nini wanafanya cover cover wakati wana uwezo wao mkubwa huenda hata kuliko hata wanaofanya cover.
Mbona kama wana talent sana. Kwa nini singekuwa ngoma sasa rasmi? Yes.
Ehe, kama hii imeenda kwa nini singekuwa ngoma ingeenda?
Yeah. So boys and girls, ladies and gentlemen, mimi niko na Walter Chilambo pamoja na Leila kwenye show la Kibabe The Playlist. Of course I got DVJ Ali B. Walter Chilambo, right about now nenda nashusha mdundo gani wa kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist, then my story endelee.
Bana, kwanza mimi nina nyimbo zangu fulani fulani ambazo mimi nikizisikiliza zinanipa faraja kutokana na situation pia ambayo saizi nipo nayo mimi kwenye maisha yangu ya muziki na njia ambayo saizi nimechagua kuwa. Kwa hiyo kwanza kuna nyimbo fulani ambayo huwa nikisikiliza mimi huwa naipenda sana. Ni mwanadada anatokea South Africa kama sikosei. Ni mtu ambaye namfuatilia muda mrefu sana, ana historia ndefu, naye pia ni mtu ambaye anafanya nyimbo fulani za inspiration song kwenye jamii pia. Anaitwa Zahara, wengi watakuwa wanamfahamu kama wanafuatilia udada. Alitoaga wimbo fulani unaitwa Uloliwe kama sikosei, ni nyimbo yake ambayo ilikuwa watu wameifahamu.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi kuna wimbo mmoja ambao unaitwa Destiny, ndio wimbo ambao naupenda sana, yani nyimbo yangu ya kwanza ambayo naikubali sana inaitwa Destiny.
Walter, apart from music, kuacha na mziki, unajishughulisha na nini?
Mimi ni producer pia, kwenye mixing na mastering.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu, yani mambo yangu ambayo najishughulisha sana sana ni bado yanazunguka muziki wangu.
Ah, okay, so zaidi uko kwenye sanaa and entertainment.
Ni yani ya sanaa sana sana, ya.
Nice. Studio yako iko wapi?
Sijui nikwambieje. Yaani studio mimi nafanya kazi. Yani ni sehemu ambayo nitafanya kazi na nafanya hiyo kitu.
Ah, okay. Ah, okay, nice.
Kwa sababu mwenyewe huwa anakuwa na idea zangu, napotaka kufanya kitu changu nafanya. Bado sijawa ile producer kwamba nini ya, lakini mimi mwenyewe nikikaa
So you produce, sio? Ushai kumproducia labda msanii yoyote?
bado kazi zangu sana sana ndo wanafanya mwenyewe sana sana.
Okay. Nice. Kumbe uko talented hatari, eh?
Yeah, he is.
Kuimba upo, produce upo.
Yeah.
Nice.
Yeah, he is. Eh bana Walter, umefanya cover ya ngoma nyingi sana mwanangu. Like umefanya hii hapa ya Ben Pol, Moyo Mashine, umefanya Kwetu, ndio hizi ambazo tumezisikia. I hope kuna zingine kibao. Ni ngoma gani ambayo ukikaa ukisikia unaitamani sana urudi studio uirudie? Like unasema humu nikipita nitaua.
Ya cover tena?
Yeah, cover. Ni ngoma gani ambayo like unaitamani sana unasema humu nikipita humu balaa?
Kiukweli sijafikiria kwa saizi kweli, sijafikiria kweli, lakini kuna nyimbo fulani ya hawa jamaa wangu ambayo ipo pia kwenye playlist yangu nilifikiria kuifanya, lakini sijui kama naruhusiwa kuitaja au ndo nitataja kwenye playlist yangu.
Ah, kwa sababu ipo kwenye list, tukifika hiyo time I think itakuwa nzuri sana.
Ehe, ya nitakwambia ya.
Naitajia huko.
Yes, kwenye cover zote hizo umeniambia Ben Pol alikugusa nini na nini. Najua pia kuna cover zingine like, I mean kuna wasanii wengine like hakuna msanii yoyote yule kama alikuzingua hivi like mwanangu, mbona kama umekuja umefanya cover yangu afu umenifunika.
Unajua zile.
Ila hizo comment nazipata sana sana kwa mashabiki.
Yeah.
Hizo comment kama hizo mimi huwa nazipata kwa mashabiki. Da, mbona kitu fulani umefanya kuliko hivi? Unajua kila mtu na mapenzi yake. Anaweza kaona ile nzuri na mtazamo wake.
Na mtazamo wake. Yeah.
Haimaanishi msanii aliyeimba original yake ni mbaya, lakini kila mtu na mtazamo wake. Kwa hiyo hizo comment napata sana sana kwa mashabiki.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini wasanii wenyewe kama wasanii hawajawahi kukugusa wala nini?
Hapana, huwa wana appreciate.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
E bana, swali kwa Walter Chilambo, mbona yupo kimya sana?
Ya, nipo kimya kwa sababu kuna mambo pia ambayo nilikuwa nafikiria, na pia kuna baadaye kidogo nitaongea kitu ambacho pia kimenileta pia kingine kuwatangazia kwa nini ukimya, alafu na nimekuja na kitu gani kizuri pia kwa ajili ya Watanzania wote.
E bana, oye, muulize Walter katika wasanii wa hip hop hapa Tanzania anamkubali nani?
E bwana, wako wengi sana na wakubali wanafanya hip hop. Kuna wapya wapya wengine wakali sana, lakini mimi nimeweza kumsikiza Fid Q muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ni msanii wangu ambaye kwangu huwa namsikiliza sana. Ila wako wengi wengi, nikiwataja hapa ni wengi sana, wanafanya vizuri sana, lakini msanii wangu mimi kabisa ambaye nilikuwa na copy nyimbo zake, maana mimi nilikuwa nachana bwana. Kwa hiyo Farid Kubanda ni mtu ambaye namkubali sana.
Sasa sinafanya hivi Walter. Nishaizima beat hiyo.
Hamna kitu kama hiko.
Ah, ndo nimezima beat sasa.
Na muda mrefu sana, sidhani kama nakumbuka.
Ah, ndo chana sasa. Hata lines kadhaa.
No, siwezi kukumbuka.
Ah. Hem, fanya kama una freestyle. Fanya kama una freestyle, mpe moja freestyle ya kibabe sana Leila.
Au sio?
Yeah, muimbie Leila huyo hapa.
Mwenyewe maneno mazuri.
Bana ni bana, mtuache hiyo kitu kwa sababu kuflow kidogo. Yani
Si ndio hivyo sasa mwanangu. Tema lines.
muda mrefu sana, muda mrefu mno ndugu yangu, yani muda sana ya.
Oh yeah. All right. All right. Ebana Walter, right about now nenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe the playlist, then my story endelee.
Bwana saizi narudi hapa East Africa ya Uganda kwa mkubwa jamaa yetu anaimba sana, ambaye mimi huwa namkubali muda mrefu sana na nyimbo zake, anaitwa Chameleone. Chameleone nafikiri ni Uganda eh?
Yeah.
Chameleone ana nyimbo moja inaitwa Tubonge, mimi huwa naikubali sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa nini Chameleone? Kwa nini Tubonge?
Chameleone kwanza ni msanii ambaye mimi nampenda sana. Alafu ni msanii ambaye huwaga hakosei, yani akifanya kitu hakosei, yani lazima kitaenda tu. Ana nyimbo zake nyingi. Nafikiri watu yani so mgeni masikioni mwa watu, wanaelewa ninachokisema kwamba akifanya kitu huwa kinaenda. Na hii nyimbo Tubonge ni kama anaongea na Mungu wake.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ni nyimbo ambayo mimi huwa inanifanya naipenda na inanifundisha kitu.
Ukisikiaga Tubonge inakuwa inakukumbusha vitu gani hivi, like zile moment ambazo zishawahi kutokea?
Kuna vitu vingi siwezi kuexplain vitu vyote, lakini kuna baadhi ya moment fulani.
The best, zile the best moment za Tubonge. Unajua kuna ngoma ukikaa, kwa mfano mimi nikisikia ngoma ya Didi inaitwa nini tena ile ngoma?
Yeah.
Nani?
Come inaitwa Come to Me. Huwa inanikumbusha kitu.
Ya,
Sasa kwa sababu sio playlist yangu siwezi kusema. Yeah.
mimi vitu kama hivi pia huwa vinanikumbusha, kwanza vinanikumbusha maisha fulani ambayo nilikuwa naishi before sijawa star.
Yeah.
Ya, ananikumbusha maisha hayo kwamba da, kumbe unaweza ukakaa ukaongea na Mungu wako peke yako tu, ukasema na Mungu wako na akakufanyia jambo kama ukiamini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinanikumbusha kwenye mashindano pia mpaka nimekuja kuwa hivi. Kwa hiyo yani nikisikiza nakumbuka moment nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Times FM.
Tambwe.
Hey, you already know. Back again kwenye show like Baba the Playlist, Jose Chameleone. Ngoma inaitwa Tubonge. Of course tunabonga na Walter Chilambo and of course tunabonga na Leila. Oh yeah. Mpaka 8 kamili mchana, hold it down in the baddest boy Mari Tambwe. I got VJ Ali B kwenye show like Baba the Playlist. Make sure una enjoy, make sure I mean you unatuma zile ma SMS zako pamoja na comment zako kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Alafu nitakuwa nasema na mwanangu Walter Chilambo. You gotta do that. Eh bana Walter Chilambo.
Naam.
Najua kuna wasanii wakali sana wa kuimba bongo.
Yeah, sana.
List ya wasanii watano ambao unawaamini sana like ni noma kwenye kuimba bongo. List ya wasanii watano ni ipi?
Kwanza ndugu yangu Juma Jux, Ben Pol, Rama D, yeah.
Oh yeah. Rama DS.
Kuna nani, Nilikuwa nampenda sana huyu jamaa, sema aliacha muziki. Nilikuwa nampenda sana QJ.
QJ.
QJ, yeah.
Yeah, QJ.
Anaimba sana sana. Wengine hapa, si wako wengi. Saizi kuna wapya wapya. Yuko Baraka Da Prince anafanya vizuri.
Yeah.
Aisee, majina mbona anatoka kichwani? Nani mwingine hapa tuseme?
So wangapi hao?
Kaisha watano au.
Bele 9.
Belle 9. So wangapi hao tayari?
Yeah.
Tushapata Belle 9, Jux, Rama D, Baraka, QJ.
Namba D, QJ.
Ben Paul.
Ben Paul, Ben Pize. Oh yeah.
Wako wengi sana, nikianza kuwataja hapo wako wengi sana wanaimba vizuri.
Mbona hujataja wa kike?
Sijataja wa kike.
Baguzi.
Ya, wa kike pia wako wengi. Sasa tukisema tuweke katika watano tutapata. Ila wa kike wako wengi.
Aya, watano wa kiume hao, watano wa kike.
Kama na wa kike.
Yeah, I like that.
Umeona eh?
Yeah, I like that.
Safi sana. Saizi ya Lina, kuna Maua Sama
Watano wa kiume hao, watano wa kike. Oh yeah.
Yeah.
anaimba vizuri sana. Kuna mwingine ameibuka naye ana sauti nzuri, Nandi.
Nandi.
Ya mwingine
Watatu hao.
au watatu, kuna mwingine nani, I say. Yuko mwingine hapa anaimba vizuri, Kaja Nito anaimba vizuri.
Wanne hao.
Nani mwingine? Kuna dadangu naye hapa Leila naye ana sauti nzuri sana. Jamaa hataki kutoa za kwake.
Nilikuwa namsikiliza tu.
Mimi nilikuwa nasubiri tu list ishe alafu nikuulize, na maana hata Leila hayumo.
Nimemsikiliza tu.
Oh yeah.
Ya kuposti hiyo.
Ya, na dadangu Mwasiti naye namkubali sana, anaimba vizuri sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Wako wengi sana, tukianza kuwataja hapo wako wengi sana, wa kike wako wengi sana wanaimba vizuri.
Oh yes, I like that.
Eh.
Na ni mara nyingi tunaona kwamba sasa hivi imekuwa ni kama vile fashion, na hatuamini kama ndo imekuwa trend hiyo au ni aje ni aje.
Ndio.
Tumeona kwamba like watu wasanii baadhi wanaamini kwamba ili msanii afanye poa inabidi invest kwenye kiki, yani awe na kiki, atengeneze kiki, afanye kiki.
Ndio.
Umeona bwana, ushawahi kufikiria kufanya kiki na unaamini kwenye kiki?
Mimi tuseme tu Walter mwenyewe tayari kiki.
Oh.
Alafu mimi kiki yangu niliipata kwenye mashindano, ile ndio ilikuwa kiki ambayo ina heshima yake, ina heshima ndani yake. So siwezi kusema naamini au naamini, ila nafikiri kila mtu na anachokiamini yeye binafsi. Kama mtu mwingine anaamini akifanya kiki yake kwa skendo fulani fulani ikamfikisha sehemu, basi kwake ni heri. Kama hata kama ilikuwa ni mbaya, lakini imemvusha sehemu aliyokuwa ana plan kufika, basi kwake yeye itakuwa vizuri.
Oh yeah.
Lakini mimi siamini sana. Mimi naamini kwenye kiki nzuri basi iwe na wimbo mzuri pia, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweka kiki, lakini ukija kuangalia wimbo, unamwona kitu gani cha amekifanya. Wimbo hata usikiliziki mara mbili, basi tu tunapiga maredioni lakini hamna kitu. Kwa hiyo kiki pia zinasaidia, pia zinaweza zikamshusha mtu. Ni kuwa makini tena unatafuta kiki gani.
Oh yeah. I like that. Right about now naenda bonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe the playlist na kwa nini?
Saizi naenda sio ni Burundi hapa, kuna ndugu yangu anaitwa Alpha, nyimbo yake mpya kabisa kabisa, nafikiri haina hata muda sana. Alpha watu wengi wanamfahamu, alikuwa kwenye mashindano ya nini Tusker Project Fame.
Yeah.
Ya, ana wimbo wake mpya unaitwa Ya Mungu kama sikosei. Ni wimbo mzuri sana, ni wimbo ambao ukisikiliza unafundisha ndani yake.
Oh yeah.
Lazima utajifunza kitu kwamba Mungu akiwa amepanga mambo yake basi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapangua.
All right.
Riziki ya mtu anagawa ni yeye, sio mwanadamu. Kwa hiyo ni wimbo mzuri ambao watu wataenjoy pia, ni wimbo ambao naupenda mpya kwa sasa hivi.
So you gotta be right there. Chill. Relax mwanangu, yeah? Leila, do you have anything?
Yeah. Since tuliongelea kuhusu wasanii ambao nawapenda.
Hype sasa kwanza, nipe energy. Yes. Umelala?
Finally nimeamka, okay?
Yes, amka, yeah.
Sasa, since we talked about wasanii ambao wanawapenda, yeah?
Yeah.
Walter, lazima kuna wasanii ambao nje ya nchi ambao wewe pia unatamani like msanii ambao ni kama role model wako ambao ukimwangalia huyu msanii you see Walter akiimba nyimbo zake anakushika. Yeah?
Yeah.
Msanii gani?
Hapo basi nikwambieje, wako wasanii wengi, lakini wasanii ambao mimi nawajua jua, ambao mimi pia nawasikiliza sana, wako tofauti kidogo, sidhani kama watu wengi wanawafuatilia, kwa tofauti tofauti kidogo kama na huwa napenda sana kuwasikiliza hao watu wanao compose wanaoandika lyrics ambao wanaziachiaga tu nyimbo zao net. Ndio watu ambao nawasikiliza sana.
Okay.
Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Javier Colo. Ni mtu ambaye sijui kama unamfahamu. Ni wanamuziki yani professional, wako vizuri sana.
Yeah, nakuelewa.
Kuna Passenger nafikiri utakuwa unamfahamu, anaimba ule wimbo wa nini unaitwa ya Let Her Go.
Yes, namfahamu. Let her go.
Ni huyo ni msanii ambaye namsikiliza sana na nyimbo zake ukizisikiliza unaweza usimuelewe, ila anakuwaga na message nzito sana yeah.
Zina mafumbo mafumbo fulani.
Lakini wengine ambao nawatazamia sana ni watu ambao wanawafahamu kama R. Kelly, ni mtu ambaye mimi ndo yani ni mtu ambaye ananifanyaga hata maamuzi yake namfikiriaga sana kwa nini amefikiria hiki kitu. Pia kuna mwingine huwa anamfuatilia sana, lakini yeye ni producer pia ni mwanamuziki ila yeye wa hip hop kidogo. Dr. Dre huwa ni mtu ambaye namkubali sana.
Dre day every day.
Ya huwa nampenda sana maisha yake anavyoishi, ni mtu fulani ambaye anajielewa sana.
Dre.
Kwa hiyo ni mtu ambaye pia, na pia mtu mwingine P Diddy.
Diddy, yeah? Diddy.
Ya, Diddy napenda sana lifestyle yake. Yani ni mtu fulani ambaye anasaidia sana jamii pia.
Nice.
Kwa hiyo ni watu ambao mimi nikiwatazama najifunza zaidi ya muziki.
Yeah, he is.
Safi.
Ya kibabe sana.
And je, kama una mpango wowote wa labda wa kufanya kolabo na msanii ambao sio Mtanzania?
Ya mipango ipo japo bado sijapata, sijakaa bado kuelewana na nani nifanye naye, lakini natamani na ni vitu ambavyo lazima nitafanya pia. Ya, asante.
Nice. Tunangojea.
Au sio?
Ndio.
Acha nikulete kwanza huko, alafu huko nitakuja nitabutua. Kuna mchongo nimeusikia nikasema huu si bado tuna time. Nataka nije nikupe kitu.
Ya, kweli.
Si kama kawa show la kibabe.
Ah, nipe. Nipe.
Yes. Tushazungumzia kuhusiana na kick and stuff like that.
Ya,
Wewe ni msanii mkali sana na ni msanii ambaye pia una produce, una package ile kwamba una produce, unaandika and stuff like that.
asante.
Ulishawahi kuandika ngoma ambayo inahusu maisha yako wewe mwenyewe, like ile true story, kitu kama ambacho kishawahi kukutokea ukaamua kukiweka kwenye ngoma?
Kuna nyimbo ilikuwa ni ya mahusiano, ilikuwa ni kweli ambayo haikuwa yote exactly, lakini ilitokana na mimi mwenyewe, ndio maana nikakaa nikaandika hiyo nyimbo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo pia kuna nyimbo nyingine japo sijawahi kuziachia, zipo ambazo huwa zinahusu maisha yangu zaidi, yani nimeelezea total, yani nilipoanza, ninayoyapitia na mpaka nilipofika. Zipo, lakini na imani nitatoa na watu watazisikiliza.
Oh yes. Ni producer gani ambaye like ukikaa ukisikiliza midundo yake, mikato yake, jinsi anavyopita, una wish like siku moja uje upige naye mkono?
Hapa wako wengi, kuna producer wazuri sana. Ya, nilikuwa nampenda sana Makochali, nikafanya naye kazi.
Doctor.
Nilikuwa nampenda sana Ima the Boy, nikafanya naye kazi. Nilikuwa nampenda sana Joff Master, nimefanya naye kazi. Kuna wengine wakina Mr. T-Touch, kuna wengine wanaibuka wengi wako wakina Mason. Yaani kuna producer wengi sana ambao wanafanya vizuri sana.
Oh yeah.
Ambao ukifanya nao kitu lazima kinakuwa kitu.
Walter, unajua mimi nimekufahamu wewe kupitia BSS, yeah? Naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Naam.
I was a very big fan mpaka leo.
Naam. Asante sana.
Nilikuwa nikuangalia naangalia BSS basi hapo nakusubiria wewe tu upande. Yeah?
Shukrani.
Sasa I have this question, sijui kama nitakuwa na interfere au so, lakini ni kwa sababu nimesikia mtaani, kwa hiyo na mimi inabidi nikuulize kuhusu pesa unazo zawadi ile ulioshinda BSS.
Ndio.
Ni kweli wanakupa the amount wamesema au?
Ya, kwa sababu ni makubaliano ni hayo na mkataba unakuwa ni hicho kiasi ambacho wanakuwa wamekitaja.
Yeah,
Kwa hiyo inaenda kwa haki kabisa, wanakupa. Sijui wenzangu, lakini mimi nilipewa hivyo.
the same.
Yeah.
Nice. Na kuzungumzia BSS, ni challenges gani ambazo ulipitia kule ambazo mpaka leo hii ukikaa unakumbuka kwamba da, wakati niko BSS kuna this thing that happened au kuna mambo yalikuwa yakitokea mimi mwenyewe yalimtikisa kama Walter?
Kwanza kitu cha kwanza ilikuwa changamoto ambayo nilikuwa naipata kukaa na watu usio wafahamu.
Yeah.
Watu wanatoka mikoa mbalimbali, huwajui, hujawahi kuwaona. Kwa kila mtu anakuja na tabia yake. Kwa hicho ni kitu kwanza kwa kinani challenge, nawezaje kuishi na hawa watu? Lakini nilikuwa mi napenda sana kusali. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kwa kinaniongoza sana kwamba mwisho wa siku hapa ni kumtegemea Mungu. Nikianza kuangalia nani na nani kaja kwa lipi, kila mtu amekuja kwa nia yake tofauti. So mimi nimekuja kwa nia gani? Kuimba nifike somewhere. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakitazama zaidi, ila changamoto ni nyingi na vitu ambavyo vilikuwa vinanichanganya zaidi.
Yeah, malengo.
Kuna watu walikuwa wanaimba sana mpaka unaona hivi mimi nafanya nini hapa? Yaani kuna watu unakuta wanaimba mpaka unaona lakini mwisho wa siku ukimwangalia yule mtu atakupa stress.
Wanakutisha, sio?
Inabidi uangalie ambacho wewe unacho, kwa sababu kila mtu anacho cha kwake.
Kweli.
Oh yeah, I like that. So Chilambo, right now naenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye show la kibabe the playlist, then tuje kuendeleza na mastori kibao.
I said bila kuchelewesha, kuna dada yangu hapa anaitwa Yemi Alade, wimbo wake unaitwa Nagode in Swahili version.
Aha.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo naipenda sana, ni nyimbo ambayo inasema tuseme asante.
Oh yeah.
Yeah.
So tuseme asante.
Oi, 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 oi. Back again kwenye show like Baba the Playlist. You know the baddest boy Mari Tambo still running this one. We are like kama 10 minutes if away tuje kumaliza show like Baba the Playlist play lenga. Nipo na Walter Chilambo pamoja na Leila. E bana, wote inabidi tupige mastori fast fast alafu tuje tukupige chagua moja na yes no.
Yeah. Yeah.
Before tujefika huko, nimezisikia story fulani vitetesi like mwana ndo sasa rasmi una switch kutoka kwenye Bongo Flava unaenda kwenye gospel. Tell me about that.
Yani kweli najua watu itawashtusha kidogo, lakini mi kwangu ni habari njema.
Unaenda kwenye mziki wa gospel.
Sidhani kama ni habari ambayo ya kuwashangaza sana watu, japo watashangaa kwamba vipi ghafla ghafla na Bongo Flava hajatutendea haki. Ila nitatendea haki kote kote. Lakini ni kweli, ni habari za kweli. Ni kweli kabisa nimeamua kuswitch nifanye nyimbo za inspiration song na gospel song. Watu na imani wataenjoy vile vile na vibe ile ile, lakini kiutofauti kidogo, ni kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kufariji mioyo ya watu.
Yeah. Na gospel hii inakuwaje? Inakuwa ni ile gospel ambayo iko deep sana au ndo kama hizi ambazo wanapita kina Jose, walipita kina R. Kelly and stuff like that?
Not exactly kwamba deep sana, lakini nataka kuifanya kisasa zaidi. Yani nataka kutengeneza mziki mzuri, lakini yani vile vile kama wanaofanya watu wa Bongo Flava wanafanya nini, lakini kwa nini tu watu wafurahie Bongo Flava tu ndo watu iende sehemu kubwa? Kwa nini na gospel tusiitengeneze ikawa mziki mzuri na ikawa mkubwa na tukapata matuzo hata nje huko? Inabidi ifike hatua na sisi pia, yani tuache kusikiliza tu nyimbo za South Africa, tunawasikiza kina nani, watu wakubwa wa gospel, lakini na sisi pia hata nao wakija huku wawe wanajua kuna wasanii fulani tukifika pale Tanzania ni balaa kwenye mziki wa Injili. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivi kwa mapenzi yangu kabisa, hakuna aliyeniforce kufanya, ni maamuzi yangu sahihi kabisa kwenye moyo wangu.
Oh yeah?
Yeah.
I like that. Leo inatoka ngoma yako.
Yeah.
Asante. Ndo ngoma ya kwanza ya gospel hiyo.
Ndio. Ya kwanza kabisa ambayo ndo ninaanza nayo itatoka leo jioni saa kuanzia saa 11 watu wapitie tu kwenye YouTube pale, wa subscribe Walter Chilambo, wataiona, na pia updates zingine zingine kwenye mitandao ya kijamii Facebook Walter Chilambo TZ na not Facebook ni Walter Chilambo, Instagram Walter Chilambo TZ, watanipata, wataendelea kupata update zaidi na zaidi.
Yeah. Yeah.
Lakini wimbo wangu unaitwa Asante, na leo kesho utakuwa rasmi kabisa kwenye ma TV kuanzia Jumatatu kwenye ma radio pia watu watasikia.
Kwani nikizima hii hapo kafanya kama teaser itakuwa hasara? Si Lego. Si ndo show la kibabe sasa hili.
Kidogo.
Si ndo show la kikubwa hili.
Tuonjeshe kidogo.
Ya kweli kweli. Asante Mungu, wewe ni mwema, umenipa uzima na kunipenda, na moyoni mwangu nina amani tena. Oh, oh, oh. Nimeacha yote niliyoyatenda, nimeamua nikufuate, kwa maana we ni salama. Mbele yako najinyenyekeza, e Mungu wa huruma. Nimeamua nikufuate, kwa maana we ni salama, na kung'ang'ania nisikwache. Mungu wangu, oh, oh, oh.
Dang.
Hey, yeah. Asante kwa kunipenda Mungu, asante kwa kunilinda.
Dang.
Bwana, utamu zaidi watu wa subscribe tu kwenye Walter Chilambo YouTube na mitandao mingine kuanzia baadaye, kuanzia saa 11 nitaipandisha hewani usiku.
Saa ngapi tena? Saa ngapi? Inabidi tuingoje.
Yeah, you already know.
Kesho pia itakuwa rasmi kwenye ma TV. Yeah.
Alright. Eh bana, wote inabidi amalizie ngoma ya mwisho, alafu time ndio imesepa sana. Mwanangu Ali B pia kuna neno inabidi aongee. So before tujaanza, before sijamalizana na Ali B, before sijamalizana na Walter Chilambo, right about now ni chagua moja. Yes, alafu tukimalizana na chagua moja tunakuja kwenye yes no.
Yeah.
Tunaanza fast fast kwenye chagua moja. Kati ya Ben Pol na Juma Jux, nani msanii mkali wa R&B kwako?
Bwana, wote wazuri kwangu.
Kati ya Belle 9 na Rich Mavoko, nani ni mkali kwako?
Mimi nampenda Belle 9 sana sana.
Kati ya Ruby na Nandy, nani unamkubali zaidi?
Wote wawili.
Kati ya pizza na burger unapenda nini?
Wote anazingua.
Si chochote kati ya hivyo vitu viwili.
Oh yeah? Kati ya swimming na cinema unapendelea nini?
Movie hiyo, cinema.
Alright, twende kwenye yes no right now. Ni kweli BSS hukulipwa hela yote?
No.
Ulishawahi kutengeneza kiki?
No.
Ulishawahi kufukuzwa studio?
No.
Kulala nje?
No.
Kuiba?
No.
Kufumaniwa?
No.
Kutupa selo?
No.
Kuvuta bange?
Yote no.
Sijawahi.
Ah, haiwezekani.
Alright, so yes, before Walter Chilambo jienda kumalizia ngoma ya mwisho, Ali B. Tell me man, mchongo umekaa kaa vipi mwanangu?
Ba, mchongo huu umekaa kiukweli, nimeng'oa aisee.
Umeng'oa ise.
Du.
Hatari sana.
Yeah. Mchongo uko hivi bro.
Naam.
Unajua sasa hivi mimi na movement zangu mwenyewe, nina chuo ambacho nimefungua nafundisha ma DJ.
Yeah. Yeah.
Kinaitwa Simba Scratch Academy.
Ndio, safi sana. Safi, hongera sana.
So yeah, kwa yeyote yule ambaye anahitaji kujiunga na chuo changu cha Simba Scratch Academy ni kawaida kabisa. Anaweza akachukua namba yangu ama akanifollow Instagram by DVJ Ali B au akafollow official account ya chuo changu cha Simba Scratch Academy. Na bila kusahau naweza pia ngataja namba yangu kwa yule ambaye anahitaji kujifunza DJ. Naweza kuitaja namba yangu ni 0714017595.
Oh yeah.
Bwana, hapa nitakuwa
Umemaliza. Show la kibabe. Mwanangu DVJ Ali B anashukaga kama guest DJ.
yeah man. Yeah.
I hope pia next week tutakuwa naye. Depends na ratiba.
Kama kaa we say.
So Leila, you have anything pia?
Nah, sina kitu chochote zaidi ya kushukuru for having me here today.
Yeah.
Yeah, I had fun.
Alright, Walter, unamalizana na ngoma gani ya mwisho kwenye show la kibabe The Place, then we sign out?
Ya, kuna nyimbo pia niliwaambia kwamba watu nilitamani nifanye cover, lakini natamani kuwasiliana nao wenyewe pia.
Yeah.
Nawapenda sana wa jamaa wanaitwa Sauti Sol, unaitwa Nipende Kuliko Jana. Ni wimbo ambao mzuri sana, wimbo saizi naona upo juu sana. Yaani ni wimbo ambao huu wimbo ni wa gospel kabisa. Kwa hiyo ni wimbo ambao kila sehemu unapigwa na watu, nafikiri unabadilika na watu unawafariji pia. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo mimi kwangu ni best sana.
Oh yeah.
Yeah.
Guys, nakutakia weekend njema. Mimi ni the baddest boy Mari Tambwe. You already know, huh?
Niende wapi niukimbie uso wako? Niende wapi nijiepushe na roho yako? Kwa kuwa iwe Bwana nashukuru, oh, Bwana unilinde. Bwana Walter Chilambo hapa, mwanamuziki, nafikiri watu wengi wananifahamu. Nilikuwa leo ndani ya Times FM na Lil Ommy kwenye playlist. Nimeenjoy sana ise, nimeenjoy sana kwa sababu sijai kufanya playlist na Lil Ommy, lakini leo nimefanya na nimeenjoy sana. Yaani wameni challenge maswali fulani fulani ambayo yamenifanya pia nikumbuke mbali nilikotoka, lakini nimefurahi sana. Playlist ilikuwa nzuri na imani watu wameenjoy, lakini kiujumla show ilikuwa hot na kila kitu kilikuwa sawa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tuwe pamoja, nifuatilie ninakokwenda katika kazi zangu, tuendelee kupeana support. Mungu awabariki sana.
The playlist.